Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafiruna, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, mlezi wa kila kilichokuwa mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah na wakamuokopa, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye atakayedhulumu nafsi yake mwenyewe. Nasema kwa ulimi wangu nakubali ndani ya moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na pia nashuhudia kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wa Allah na ni mtume wake. Naziomba ziada na rehma na amani ziwamiminikie maswahaba wa mtume na watu wa nyumbani kwa bwana mtume na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Namwomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wa'lamu ya ibadallah anna ad-dunya darun liman la dara lah wal akhiratu daru qarar fala taqifu fi dunya wa tansa akhiratak kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil. Waja wa Allah, nausia nafsi yangu pia na wausieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah na kumuokopa Allah, ukweli wa kumuokopa, na tushikamane na mafundisho ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'an, kitabu ambacho ndani yake hakina shaka ni mwongozo wa kumuongoza kila yule anayetaka kuongoka kwa kufuata maelekezo ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa Waislamu, tambueni na mjue kwamba dunia hii ambayo mimi na wewe tunaishi ni dunia ambayo inayotegemewa na yule asiyetegemea chochote kwa Allah, inapewa heshima na yule asiyejitambua, inapewa nafasi na yule asiyetegemea chochote kwa Allah. Lakini kwa uhalisia dunia siyo chochote. Dunia siyo chochote. Dunia haina mwenye nayo. Dunia hakuna kutangulia. Dunia hakuna kupata. Dunia hakuna afya. Dunia hakuna mzima. Duniani hakuna yoyote. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hapana kuishi duniani kama mtu aliyeweka msingi wa kuishi. Ishi duniani kama mgeni, ishi duniani kama mpita njia, kwa sababu ipo siku na saa dunia itakutapika.
Dunia itakukana, dunia itakuacha. Kwa karibu siku hii ipo, kwa mbali siku hii ipo. Ibadullah, enyi waja wa Allah, man asha minkum alfan wa alfaini la budda yawman yasiru ila alqabri. Mmoja katika watu waliochunguza dunia, wakaitazama dunia, wakaiangalia kwa jicho la makini, waliona kwamba dunia hakuna wa kuishi milele. Wakatamka maneno mazuri, wakasema, atakayeishi miongoni mwenu maisha ya aina yoyote, yawe ya fahari, yawe mazuri, yawe ya aina yoyote, awe na miaka 1000 wala 2000, yauman, ipo siku duniani atatoka. Kwa karibu atatoka, kwa mbali atatoka. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, dunia isikupumbaze, dunia isikupi kitegemeo, dunia siyo kitu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, khutbatuna leo, anwani ya khutba yetu ya leo, hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi ashri al-awakhir min Ramadan, muongozo wa mtume wetu Muhammad, mafunzo ya mtume wetu Muhammad, tabia za mtume wetu Muhammad alizokuwa nazo katika kumi la mwisho, kumi ambalo mimi na wewe tunaishi ndani yake, kumi ambalo tumeruzukiwa na Allah, kumi ambalo tumelipata bila ujanja. Sio kwamba sisi tumependwa sana zaidi ya wengine, Allah ameamua tu kutupa. Sasa tuangalie mafundisho kwa bwana mtume yalikuwaje? Waja wa Allah, ikiwa kweli tutakubali kuwa wafuasi wa mtume, kama kweli tutakubali mtume akawa taa letu, tutafaulu hapa duniani na kesho kaburini, na tutakuwa na maisha mazuri. Lakini kwa sharti, kama tutakubali kumfuata mtume, kama tutakubali mtume atawale fikra zetu, mtume atawale mwongozo wetu, mtume awe mbele yetu, sisi tuwe nyume. Tukiwa nyuma Waislamu, tukimwamini mtume, tukamkubali mtume kama yeye ni kiongozi wetu na ni mwalimu wetu, tutafaulu katika hili kumi ambalo mimi na wewe tunaishi ndani yake. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Bila shaka enyi Waislamu, mmekwisha kuwa na kiigizo kilichokuwa bora, mmekwisha kuwa na mfano uliokuwa bora, mmekwisha kuwa na mzazi aliyokuwa bora. Mkimfuata, mkamtii, mkafata maelekezo yake, mtafaulu hapa duniani na mtafaulu akhira. Lakini watakayemfuata ni wanani? Kwa wale wanayetarajia kukutana na Mola wao, wale ambao wanajua kwamba duniani watatoka, wale ambao wanajua kwamba watakufa, wale waliotoa shahada, wale wanayejua kwamba Muhammad ndiye mtume wao, wakimwamini mtume na wakafuata sheria zake, watafaulu hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Wapenda Waislamu, wakala alayhi salatu wassalam, na mtume mwenyewe alizungumza akasema, kullukum tadkhuluna aljanna, nyote Waislamu mkitaka mtaingia peponi. Nyote Waislamu, vijana, wanaume, wazee, wakina mama, wadada, mwe wote mkitaka kwa hivi sasa, mliojaaliwa kuingia ndani ya hili kumi, nyote mkitaka mtaingia peponi. Kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mkitaka mtaingia peponi. Illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa ndiye atakayekwenda motoni. Lakini kupata ili kumi la mwisho, ili kumi linaitwa itqu minan nar, ili kumi ndilo linaitwa patapotea.
Ili kumi ndiyo linaitwa kumi la fainali. Ili kumi ndiyo kumi ambalo kila mazuri yako ndani ya hili kumi. Uzito wote wa Ramadhani, heshima yote ya Ramadhani iko ndani ya hili kumi. Ukilitambua hili kumi, ukafata maelekezo, ukafata ushauri, ukaacha kuwa mkaidi, ukaacha kuwa mjeuri, ukaacha kiburi, ukafata maelekezo, utaingia peponi. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, man yaba an yadkhula aljanna, hivi kweli nani anaweza akakataa kuingia peponi? Uislamu tumepewa wasaa kuingia peponi. Ili kumi la mwisho ndio lina kila hazina za kwenda peponi. Masahaba akamwambia, ya Rasulallah, hivi mtu anaweza akakataa kwenda peponi? Mtume akasema naam, man ata'ani dakhala aljanna, yoyote atakayenitii, yoyote atakayeniheshimu, yoyote atakayenisikiliza, yoyote atakayenifuata, yoyote atakayefuata maelekezo ambayo ninamuelekeza ya kutenda ndani ya hili kumi, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man aswani, na yule atakayenipinga, nikamuelekeza akapinga, nikamshauri akapinga, nikamwambia akapinga, dakhala nar, ataingia motoni. Ibadullah, enyi waja wa Allah, fattabi'u hadi nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi kulli khatwatin min khutuwati Ramadan. Waislam, kama mnataka tufaulu, kama mnataka tupasi, kama mnataka pepo, ni juu lenu kufuata muongozo aliyetuongoza Mtume Muhammad. Wazee wangu, vijana wangu, tuache jeuri, tuache kiburi. Iyi dini na maelekezo, iyi dini na ushauri, sio dini ya kubuni, sio dini ya kufikiri. Iyi dini ina mwalimu ambaye ni Mtume wetu Muhammad. Alichokifanya tukifanye, alichokikataza tukiache, alichokikemea tukiache, aliyotuelekeza tuyafanye, tutafaulu. Kwa hivyo katika huyu mwezi wa Ramadhani, ili tupate matunda ya Ramadhani, ili Ramadhani tuimalize kwa usalama, ni juu letu kumwigia yale yote ambayo aliyokuwa anayafanya hatua kwa hatua. Wa fi sahihaini an Aisha radhiyallahu anha qalat, tunaanza kujifunza ili kumi ambalo tumeingia, tutaishi aje? Tutajikamata aje? Mke wake Bwana Mtume, mama yetu Aisha, mama mpendwa, mama mwenye amani, mama mwenye usalama, mama ambaye Mtume anasimama mbele ya maswahaba anawaambia maswahaba, khudhu nisfa dinakum inda ummikum Aisha, kamateni nusu ya dini yenu kwa mama yenu Aisha. Huyu alikuwa sheikha, huyu alikuwa ulama, huyu alikuwa mwenye cheo, huyu alikuwa mwenye hadhi, mama yetu Aisha, mama ambaye alilala tongo macho kwa kutazama Mtume anafanya nini ili apate yale atakayetueleza, mambo ya chumbani, mambo ya barazani, mambo ya uwani. Tunapotaka maisha ya mazuri ya Bwana Mtume, unapotaka kuwa mume bora, msome Mtume kwa kupitia kwa mama yetu Aisha. Sasa mama Aisha, mama yetu mpendwa, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ashrul awakhir min Ramadan shadda mizarahu wa ahya laylahu Wa aiqadha ahlahu. Allahu akbar. Mama anatuambia tabia ya Mtume, maisha ya Mtume, kumi la mwisho lilipokuwa linaingia, alipokuwa anaingia katika kumi la mwisho, shadda mizarahu, alikuwa anakaza kikoi chake, alikuwa anakaza mapambo yake, mavazi yake alikuwa anayakaza. Wa ahya lailahu, na usiku wake alikuwa anakesha kwa kufanya ibada, anakesha kwa kuswali. Mtume aliswali, Mtume alikaa, alisimama mbele ya Mola wake mpaka miguu yake inapasuka, hali ya kuwa amesamehewa makosa yake. Mimi na wewe vipi? Tuna makosa kimkim, yanayojulikana na yasiyojulikana, yanayosemwa na yasiyosemwa, ya aibu na ya fedheha, tunayafanya usiku na mchana. Bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu yale anayoyatenda anayajua. Tuambilishane ukweli, tuache kumdanganya Allah. Tunayoyafanya hatuyajui, tulivyokuwa navyo hatujui chimbuko lake. Wangapi wana mali za wizi? Chimbuko cha mali zao ni wizi. Wangapi wana mali za dhulma? Wangapi miongoni mwetu wamewatapeli ndugu zao Waislamu? Wangapi wamekwenda wakaharibu vitanda vya wenzao? Wangapi wamewadhulumu ndugu zao wake zao? Wangapi wameharibu maisha ya binti ya jamaa zao? Wangapi wamepata mali kwa kuua? Wangapi wameshika damu? Hatumo. Wangapi? Nani mweupe miongoni mwetu? Kullukum khatauna, nyote ni wakosaji. Wa khairul khata'in, lakini mkosaji mzuri ni yule ambaye anayekumbuka kosa alilolifanya akajielewa, akapata bahati ya kuingia ndani ya hili kumi la mwisho, akalitambua, akaomba msamaha kwa Mola wake. Nani miongoni mwetu asiyojua aliyoyafanya usiku na mchana? Sote tunayajua tuliyoyafanya. Kumbe sisi kuingia ndani ya hili kumi ni bahati. Tumepewa muda wa fedha, tumepewa muda mzuri, tukiutumia vizuri tunaweza tukasamehewa yale makosa tuliyoyafanya. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa makubwa na madogo, mazito na mepesi, tunayoyajua na yale tusiyoyajua, tunayakumbuka na yale tusiyoyakumbuka. Allah, tunakuomba utusamehe, tusitoke ndani ya Ramadhani bali umetusamehe makosa yetu. Ikiwa Muhammad alayhi salatu wassalam hana makosa, amesamehewa makosa ya mbele na makosa ya nyuma. Alisimama katika hili kumi akaishi uhai wote wa usiku, anamuabudu Mola wake, anamlilia Mola wake, anajigaragaza kwa Mola wake. Vipi mimi na wewe, baba yangu, mangapi umeyafanya? Mama yangu, mangapi umeyafanya? Kijana, mangapi umeyafanya? Fursa hii ukiipoteza, kukutana nayo ni majala ya Allah tabaraka wa taala. Mtume alikuwa na kesha usiku kwa kufanya ibada. Wa aiqadha ahlahu, na alikuwa na waamsha watu wa nyumbani kwake mpaka kufikia Mtume kwa ubora wa ile siku, umuhimu wake, alikuwa anatoka nyumbani kwake, ameshawaamsha wake zake, anakwenda kwa binti yake Fatima. Mtume anagonga mlangoni, anamwambia ya Fatima, ya Fatima, ewe mwanangu Fatima, amka uiokoe nafsi yako, amka uiokoe nafsi yako. Fa inni la ughniki shay'an inda Allah, Mimi baba yako mtume sintokusaidia chochote mbele ya Allah. Kila mtu atakuwa na nafsi yake. Nafsi, nafsi, nafsi. Mwanangu, nitatetea nafsi yangu. Usikae ukajigamba kuwa baba yangu ni mtume. Leo Waislamu wangapi twajigamba kwa baba zetu? Waislamu, tuokoe nafsi zetu. Amsha familia yako, amsha watoto zako. Huyu wakati sio wakati wa kulala. Huyu wakati sio wakati wa kujifunika shuka. Huyu wakati sio wakati wa kumkumbatia mkeo. Sio wakati wa mwanamke kumkumbatia mme wake. Ni wakati wa kutafuta janna. Ni wakati wa kuomba Allah tutoe ndani ya moto. Ni wakati wa kumlilia Allah. Ni wakati wa kudhalilika. Ni wakati wa kumuomba msamaha. Ni wakati wa kufanya ibada za sawasawa. Tuache ibada za ujanja. Imefikia wakati ambao ukipata umepata, ukikosa unakosa. Ibadallah, enyi waja wa Allah, wa fi riwayati li Muslim anha, na katika upokezi wa Muslim kutoka kwa mama yetu Aisha, huyo huyo mke wa Bwana Mtume, ambaye mwezi wa Ramadhani hakulala, alikuwa anakata utongo macho, anaangalia Mtume anafanya nini. Kumi la mwisho Aisha hakuwa nalala, anatutafutia mafunzo, anatutafutia elimu, anatutafutia maisha ya Mtume. Anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yajtahidu fi ashri al-awakhir min Ramadan. Mtume katika hili kumi la mwisho alikuwa anafanya jitihada ambazo hakuwahi kuzifanya katika kumi la mwanzo na kumi la pili. Maana yake ni kwamba hili kumi alikuwa anajitahidi sana. Kama ni kusala alikuwa anasali sana, kama ni sadaka alikuwa anatoa sadaka sana. Sadaka Waislamu, sadaka. Waislamu, tumefika katika kumi ambalo kama unajitambua utatambua kwamba vya kwako ni vile ambavyo umeviweka mbele ya Allah. Na wallahi alazim, tunaposema as-salafu salih, watu wema waliotutangulia, ilikuwa inafika katika kumi kama vile hili, ndio lilikuwa kumi la kulia, ndio liliokuwa kumi la kudhalilika kwa Allah, ndio liliokuwa kumi la kusoma Qur'an na kutoa sadaka. Walitoa sadaka bila kutazama. Leo ndugu yangu Muislamu, maisha ambayo tuko nayo, maisha ambayo leo tunayo yanahitaji msaada mkubwa. Tuna mayatima wengi, wengine mayatima wa maksudi. Leo dunia ni kilio, leo dunia ni maombolezi. Uislamu hauna mipaka, Uislamu hauna mwisho. Uislamu unakwenda fasio. Waislamu, saidianeni. Huyu ndio wakati wa kutoa. Na wallahi ile pesa ambayo kunaweka benki sio ya kwako. Pesa yako kaitoe benki, waizagaze kwa mayatima wapate mavazi, izagaze kwa mayatima wapate chakula, izagaze kwa mafakiri wapate chakula, izagaze kwa wajane, izagaze kwa wamaskini. Hiki ndiyo cha kwako. Lakini tunavyorimbikiza mifano yuko wazi. Waislamu, jitolee mapema. Tazama, kamata fundisho kwa jirani yako aliyekufa kaacha nyumba. Itazame hiyo nyumba inafanya wemo mambo gani? Walibana, wakabana, wakabana, inawezekana wamejisahau. Leo wamekufa, wameacha nyumba. Je, hizo nyumba hazichezewi yemo kamari? Hizo nyumba hayawi magesti ya wazinifu?
Hizo nyumba ndani yake hapauzi pombe. Wenye kuuza manyumba, vijana wanayauza manyumba, baba zenu waliteseka, mama zenu wameteseka, wamepata shida. Leo mnauza manyumba mamilioni na mamilioni. Nani anamkumbuka baba yake? Watoto gani wanakumbuka kabla ya kugawa watoe furushi la pesa wakamuhijie ingalau baba yao, au wakamfanyie umra baba yao kwa accent ya tunda ambalo aliyowatafutia. Wako wapi? Na mdogo wa baba yako mnamfukuza, na mkubwa wa baba yenu mnamfukuza, na baba wa baba yenu mnauza nyumba hajui. Hawa Waislamu, baba, okoa nafsi yako. Huyu ndio wakati wa kutoa sadaka, huyu ndio wakati wa kuokoa nafsi yako. Mtume katika kumi kama vile hili alitoa bila kujali nimebakiana na kitu gani. Wapendwa Waislamu, tumefika katika kumi ambalo tukilitumia vizuri tutafaulu, tukilitumia vibaya tutazama. Vijana, huyu sio wakati wa mchezo, huyu sio wakati wa kukaa na simu, huyu sio wakati wa kulala ndani ya WhatsApp, huyu sio wakati wa kulala ndani ya YouTube, huyu ni wakati wa kulala na Qur'ani, huyu ni wakati wa kulala na dhikri, huyu ni wakati wa kulala na kumswalia Mtume, huyu ni wakati wa kulala na kumlilia Allah, huyu ni wakati wa kuomba dua. Ombeni dua kwa wingi ya Allah, ombeni dua kwa wingi ya waja wa Allah, ombeni dua kwa wingi. Ni wakati wa dua kupokelewa, na tuna mahitaji mengi na tuna shida nyingi ambazo tunahitaji kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuomba maisha yaliyokuwa bora. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe.